Kama sifai mapenzi ukatoa nishai na ukaamua kwenda zako mbali ukatelelekeza chako kizi. Hivi wewe ndo mama gani, mama gani ulosahau na uchungu uliopata hospitalini? Kama sifai mapenzi ukatoa nishai
Mwanangu wao baba, nini unanikataza kumshika mwanangu?
Eh, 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 eh. Waifu,
Unanikataza kumshika mtoto wangu?
hebu subiri kwanza, subiri kwanza.
We baba wewe, we baba wewe, we baba wewe, sitaki ustaarabu.
Kuwa mstaarabu,
Nipe mwanangu, nipe mwanangu, nasema.
kuwa mstaarabu wife, tuheshimiane.
Niweje mstaarabu? Nimekuja kumwona mwanangu, nataka nimshike, unanikataza. Unanikataza kushika damu yangu mimi, mtoto wangu mimi, unanikataza nisimshike. Ndo hatua tuliofikia, si ndio? Yaani siku mbili hizi tu nimekuachia ukae naye, sasa hivi nakuona eh? Baba njoo.
Wife, sikiliza nikwambie kitu kimoja sawa.
Nini?
Leo ndo umekumbuka kama una mtoto eh? Wow, hongera.
Ninamwomba mwanangu. Wewe unajua uchungu wewe? Unajua uchungu? Nakuuliza, unajuaje uchungu wewe? Nyamaza mwanangu. Wewe unaonekana ulikuwa unamtesa sana mwanangu, ulikuwa unamnyanyasa. Kama mtoto ananiona ananilia sana. Sawa basi baba, basi mwanangu.
Okay, nahisi umeridhika. Unaweza kunipa mwanangu.
Uhu. Hapa nimekuja kumchukua, tunaondoka
Wewe nikwambie, hebu sikiliza kwanza. Kwanza unamchukua huyu mtoto mpeleke wapi?
huko ninakoishi mimi.
Na umalaya wako kwanza, hebu tafadhali kwanza unavyovaa hivi. Hafla koja eti nimeijia mwanangu, utamleaje? Wewe mwenyewe una heshima na mtoto ata wewe
Huyu we kwenda huko bwana, mi niwe na heshima, mi mtu wa zamani. We hayo mambo ya kishamba, mambo ya zamani hayo.
wa zamani.
Mi nivae na nihangaike na migauni midera ya kazi gani? Mie mi napiga logo hivi napiga nanili nguo kali nini ududu natupia mwanamke kama hivyo.
Wewe ona mwanangu, nataka kuwe kwa malezi ya zamani eh? Unavyotaka.
We baba ulikuwa hujui siku zote huyu 45.
Jambo nikwambie kitu kimoja. Mimi siwezi kukubaliana na hicho kitu. Ila kama unataka tuende sawa, njoo uishi na mimi ili tulee mtoto. Nataka mtoto akuwe na heshima, akuwe kwa adabu. Sasa hivi ulivyovaa wewe, uende ukamlee mtoto usiku ulali nyumbani, umalaya tu ndio umekujaa. Wife, hebu fikiria, huyu ni mtoto.
Hivi wewe utakaa na huo ushamba mpaka lini? Huyu 45 mwanaume wa shoka. We unavaa hii misuruali yako mirefu kama unaenda kwa mama mkwe. Mwanangu ni wa kuvaa vipensi vikaushi. Unamvalishaje hivi mtoto wangu? Unamvalishaje hivyo?
Hivi wewe unanielewa nachozungumza au unalopoka lopoka?
Huo utaila wako sitaki mwanangu aufate, na ndio maana nimemfuata hapa niondoke naye. Nataka mwanangu amwige mama yake. Mama yake.
Najua sijaongea kwa ubaya na kuelewesha.
Unanionaje? Unanionaje?
Kama unataka nitumie nguvu, nitatumia nguvu.
Huo ushamba wako wapelekea wa kijijini wenzio, sio kuleta kwangu.
Mke wangu, sasa tunafunza malezi gani huyu mtoto? Malezi gani tunayomlea huyu mtoto? Akuwe hajui mama, hajui baba.
Koma kuniita mimi mke wako. Mimi mke wako? Yaani mimi niolewe na wewe? Wewe mimi niolewe na wewe? Kwa hadhi gani ulionayo niolewe na wewe?
Huwezi kuolewa na mimi umezaa na mimi. Kwani shida iko wapi?
Kwani kuzaa ni tatizo?
Okay,
Kuzaa ni tatizo wewe?
kuanzia leo sio mke wangu.
Ulosahau na uchungu uliopata hospitalini.
Oh, ni vipi?
Shwari kaka, karibu.
Okay.
Karibu ndugu yangu.
Mambo ni vipi?
Shwari za siku.
Wewe vipi tena?
Hiyo siwe mwanangu. Chwama amemrudisha.
Umemrudisha?
Ndio.
Kivipi?
Mimi sijajua.
Kamchukue kwanza.
Hey. We Ibra. Ibra. Ibra.
Sasa unawezaje kukaa na mtoto ungalikuwa wewe una kazi zako na
Wewe acha tu ndugu yangu, haya ni matatizo tu yani. Njoo, njoo, njoo mama. Njoo. Njoo. Umeona? Mtu mwenyewe ndio huyu.
mtoto kama wewe. Kwa hiyo
Kakorofi kweli hapa. Kaone tu hivi.
baba we huyo mambo mambo mambo
Mpaka nakushangaa, hivi jamaa na wapi?
mambo mambo anashangaa ndevu so nice. Sasa ikawaje sasa, yani sababu kubwa nini mpaka akaamua kumrudisha mtoto?
Blaza, ilikuwa hivi.
Yaani wewe una muda mpaka wa kuoga, si ndio?
Namalizia.
Toka humo. Yaani unaoga kama jinga vile. Unaoga na kuoga kabisa. Yaani una raha, umejiachia nini eh?
Aifusa.
Umejiachia, mimi ndo nateseka, si ndio?
Sasa jua linawaka joto, yani imezidi humu ndani. Inabidi nijimwagie maji.
We.
Sasa bro niwasha machoni kwa kweli.
Mshenzi nini wewe? Ni kama jinga tu vile. Yaani wewe unaoga, mimi nakosa muda kwenda kufanya mambo yangu kwa ajili ya toto lako. Wewe ni mjinga kweli. Shika huko mwanao. Pumbavu nini? Unanihangaisha mimi, unanitaabisha mimi, siendi kwenye vikundi, siendi kwenye mambo yangu na kazi ya kulea mtoto lako. Shika huko.
Unawezaje sasa kukaa na mtoto mdogo kazini wewe siku hizi?
ukatoa nishai na ukaamua kwenda zako mbali, ukatelelekeza
Aisee, nitakudanganya. Nitaendaje na hiki kizaazaa?
Pengine ukijaribu kumpigia simu kuongea naye, kauli yake anayoitoa ni ipi?
chako kizi. Hivi wewe ndo mama gani?
Mimi imebidi tu nimwache apunguze hasira kwanza poe.
Mama gani ulosahau na uchungu uliopata hospitalini?
Au labda hela za matumizi ulikuwa utoi.
Sio sana. Na kwa sababu nilikuwa nampa kiasi tu ya hela.
Mapenzi ukatoa nishai na ukaamua kwenda zako mbali,
Mimi kitu ambacho nilikuwa nakihitaji aje tuishi naye.
Sasa huwezi kuforce nafsi, huwezi kumforce mtu uishi naye ingalikuwa hataki.
ukatelelekeza chako kizi.
Yaani wewe ungeangalia una remake vipi hili swala la mtoto.
Hivi wewe ndo mama gani? Mama gani ulosahau na uchungu
Kwa hiyo unanishauri ndugu yangu? Maana sina
Anyway, fanya kitu kimoja.
uliopata hospitalini?
Nitajaribu kumtafuta niongee naye kwanza. Alafu nitakuletea majibu.
Kama sifai mapenzi ukatoa nishai na ukaamua kwenda
Atakuelewa kweli ndugu yangu? Maana
Nitajaribu tuone.
zako mbali, ukatelelekeza chako kizi.
Akinielewa sawa, asiponielewa basi yote ni heri, hamna jinsi. Utafanyaje?
Hivi wewe ndo mama gani?
Kumbuka yule ameshakuwa ni mtu wa mjini. Anaelewa kila kona, anaijua, anaifahamu.
Mama gani
Sio shida.
Sasa ukisema si utaongea naye, sidhani kama atakuelewa.
ulosahau na uchungu uliopata hospitalini?
Hilo sio tatizo. Kwa upande wangu mimi nitaongea naye, alafu nitaangalia nia yake alionayo. Kama nia yake itakuwa ni kujenga, basi nitafanya hivyo kwa ajili yako.
Sifai mapenzi ukatoa nishai na ukaamua kwenda zako mbali, ukatelelekeza chako kizi.
Sawa pia. Kwa hiyo kuwa na amani. Basi sawa.
Sina jinsi.
Hivi wewe ndo mama gani?
Mimi nilikuwa napita hapa akasema nikusalimie. Eh bana.
Mama gani ulosahau na uchungu uliopata hospitalini?